موضوعنا في هذا اللقاء هو شرف الحجاب للمرأة المسلمة. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah kutujalia mimi na wewe kuweza kuwaidhika siku hii ya leo. Ama baada ya hayo, enyi dada zangu na mama zangu katika imani, mada yetu kuu ya leo ni utukufu wa hijab kwa mwanamke wa Kiislamu. Qur'ani imesema wazi, vazi sahihi la mwanamke ni jalbab. Tuchukue sura 31 Suratul Ahzab aya ya 59. Msikilize Allah Azza wa Jalla alivyolithibitisha hili wakati ameteremsha sheria ya hijab kwa mwanamke wa Kiislamu. Sheria ya mwanamke wa Kiislamu ni kujistiri. Allah alianza kushusha aya za hijab kuzungumza moja kwa moja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwambia aanze kuambia wake zake kwanza, kisha mabinti zake, kisha wanawake wengine wote wa Kiislamu. Allah asema katika Qur'ani yake tukufu Suratul Ahzab aya 59, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhan nabiyyu, ewe Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minina, na uwaambie wanawake wengine wote wa Kiislamu. Awaambie nini? Yudhinina alayhinna min jalabibihinna, wajiteremshie jalbabi zao. Vazi ambalo limetajwa katika Qur'ani tukufu ni jalbab. Wala Mwenyezi Mungu hajataja, hajasema yudhinina alayhinna min kijurahinna wala kitengehinna. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametaja jalbab kama vazi tukufu la mwanamke wa Kiislamu. Yuendelea akisema dhalika adna an yu'rafna fala yu'daina, kuvaa kwao jalbab kutawapelekea wanawake hao wajulikane kwa haraka kuwa ni wanawake wenye heshima, wala hawatoudhiwa wala kukerwa na mtu yoyote. Dada zangu na mama zangu katika imani, ushaona mwanamke aliyevaa jalbab, full jalbab, akapita njiani, vijana wahuni na wakorofi watovu wa nidhamu wakaanza kumkera? Haijawahi tokea. Mwanzo vijana wahuni wakiona mwanamke yote ambaye amejistira, amevaa hijabu yake vizuri, watampa heshima yake, hata kama hawamjui, lazima watampa heshima yake na watamsalimia asalamu alaikum, hata kama ni mahafiri kiasi gani. Lakini sasa wewe vaa kipenseli chako, vaa nguo yako fupi ama nguo iliyokubana tight, imekubana mpaka ukikama wavaa lazima usaidiwe kuvaa, kama wavua lazima usaidiwe kuvua. Lazima ukipita barabarani wahuni watakukosea heshima na watakuita majina yasiyo maana. Lazima heshima hapo itakosekana, kwa sababu wewe mwenyewe hujajiheshimu. Mbona hao wakuheshimu? Tusijidhalilishe jamani, mama zangu na dada zangu katika imani. Kama hiyo haitoshi, tukienda katika Suratu Nur aya 31, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukataza sisi wanawake wa Kiislamu kudhihirisha mapambo yetu. Baada audhu wafanye zinaa, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, na wala wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa yale ambayo yameruhusika kudhihirishwa. Wangapi leo hii wanatoka kwao hali ya kuwa wamedhihirisha mapambo yao? Mwanamke mtoto wa Kiislamu amevaa vikuku mguuni, amejifunga kilemba ili shingo yake iwe wazi, mkufu uonekane, vipuli vionekane. Na Mungu Azza wa Jalla yasema, wala yubidina zinatahunna illa ma dhahara minha, isipokuwa vile ambavyo vimeruhusiwa kudhihirishwa. Maulama wengine wasema mikono peke yake, viganja vya mikono vimeruhusika, wengine wasema uso, wengine pia wasema uso lazima ufinikwe. Kwa nini tusijistiri mama zangu katika imani? Na aya endelea kusema kuwa wala yubidina zinatahunna illa libuulatihinna, wala wanawake wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa kwa waume zao. Wanawake wangapi leo wameolewa, yani kupendeza, wamependeza tu mara moja siku ya harusi yao, wamependeza tu mara moja maishani mwao mote, wamependeza mara moja mbele ya ume zao. Baada ya hapo sasa, mwanamke dhera moja hilo hilo, huwa amepikia hilo la nuka moshi, la nuka harufu ya vitunguu saumu, hilo hilo. Mume akirudi jioni, mwanamke shagala bagala, dera linchomeka na mkalo pikia chumbani kwake ovyo ovyo. Hapo tu itokee simu ama aletewe kadi ya harusi, atakavyoingia bafuni akoge, apoteze muda wake wote kujipapa na kujipodoa. Na sisi kama vipodozi atazima ni vyake uko navyo, lakini kumpendezesha mumewe ndo hawezi, hilo ndo hawezi fanya. Lakini kupendezesha watu wa nje na kwenye mitandao, hilo iweza fanya. Haifai mama zangu na dada zangu katika imani. Mwenyezi Mungu asema wala yubidina zinatahunna illa libuulatihinna, isipokuwa kwa waume zetu peke yake ndio tudhihirishe mapambo yetu. Sasa wanawake wa siku hizi wanafanya vice versa, kudhihirisha mapambo watafanya nje, wakiingia ndani hao ni majalbabu na madhera mpaka kitandani, lakini kumpendezesha mumeo haezi fanya. Atabaki na kijora hicho hicho cha kupikia miaka nenda miaka rudi, kila siku hicho, mpaka siku akikoga akijipodoa, watoto watamuuliza kwani mama leo watoka? Yamaanisha hajazoea kujipamba. Akienda kwa shoga yake pia, akienda muona anajipamba, muulize kwani leo kuna fomu wapi na hujaniambia? Yomwambia mume wangu alikuwa msafiri yuaja, ndio maana ninajipodoa na kujipamba. Hapo ona mwenzako ni ulimbukeni, hiyo ampambia mumewe ambaye yomuona kila siku, amemkosa siku mbili, yarudi yajipamba. Lakini wewe uona yako vizuri, ujipambie uende harusini, ujitiktok uweke kwenye mitandao ya kijamii. Na kujipodoa kwake pia, kama kuna challenge mtu anajipodoa TikTok lazima atafanya. Kutoka asubuhi, dada zangu na mama zangu katika imani, TikTok. Wama adhiraka ma TikTok. Nyinyi mwajua TikTok yamaanisha nini? TikTok ule ni muda wako wasongea, ile TikTok ukiscroll ile ni dakika yako moja umeipoteza. Sasa utakuta mwanamke you are scroll kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata huelewi. Asubuhi vyombo hajaosha, kufagia uwanja hajafagia, kufua hajafua, mpaka jioni mume yarudi kutoka kazini ndo ajishtukizie, tena muda unkwenda, ama simu imzimie kwenye mkono iwe 0% mpaka tundudu inzima, ndo atashtuka kama ilikuwa TikTok, yafaa kuosha vyombo, yafaa kumpikia mumewe. Haifai mama zanguni. Tuishi katika dunia kama tuishi milele, hatujui kama tutatoka lini katika huu mgongo wa ardhi.
Anajipodoa TikTok lazima atafanya.
Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil, ishi katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia, kwa sababu hatujui nani ataondoka lini na wakati gani katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo tujiandaeni, mitandao hii tutaiacha hapa hapa. Kaburini hakuna TikTok wala wifi, kule wewe na amali zako. Sasa amali wewe utazifanya saa ngapi? Kama utajipodoa saa 2 asubuhi uende harusini, kuna swala kweli hapo? Hakuna swala. Mtu utajipodoa asubuhi saa 2, harusini saa 7, adhuhuri itakukosa, alasiri itakukosa, magharibi itakukosa, ishai pia itakukosa, sababu utakuwa harakia nyumbani uende ukaoshe vyombo umpikie mumeo, hiyo pia itakupita. Haifai.
Mwenyezi Mungu anatutukuza sisi wanawake na akatupa daraja la juu. Kwa nini tujidhalilishe? Mtu yashinda TikTok kufanya biashara. Wafanya biashara gani TikTok? Sasa kama wafanya biashara mpaka ujitangaze, ujiposti na wewe mwenyewe ndio upate riziki. Mwenyezi Mungu mwenyewe yajua nani wa kumpatia riziki na nani wa kumnyima riziki. Weza kuwa unalala kitandani na bado riziki yako ikakufuata hapo hapo. Mbona tujidhalilishe? Ama mtu asijihifadhi kwa sababu bosi wake atamnyima mshahara ama atakosa kumpatia cheo fulani kazini. Yavaa vipenseli na vitop kwa sababu bosi yataka, hataki watu wenye kuvaa majuba. Kwa nini tufanye hivyo? Riziki yatoka kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu yajua nani atakayempa na nani ambaye atamkosesha riziki. Kwa haraka haraka tukienda katika masharti ya hijab, hijabu ya Kiislamu iko na masharti yake. Wanachuoni wasema hijabu ya Kiislamu sharti lake la kwanza ni istiri mwili mzima. Hijabu yatakiwa istiri mwili mzima. Kama hijabu haistiri mwili mzima, hiyo sio hijabu.
Yajua nani wa kumpatia riziki na nani.
Hiyo sio hijabu ambayo ameidhinisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na wala hiyo sio hijabu ambayo ametuamrisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni hijabu ya wewe na watu wa kwenu ya kishikajishikaji. Hijabu ambayo Mwenyezi Mungu ameidhinisha ni ile ambayo yastiri mwili mzima. Utakuta dada zangu na mama zangu katika imani, mtoto wa kike amvaa dera, dera lina mikono mifupi obvious, alafu amtia kuruni kwenye kichwa. Hii kama nikisema kuruni mwelewa hilo kuruni, kushikanisha zile nywele na zile ribbons nyingi, alafu amvaa mtandio mfupi. Kwa hivyo kuruni limenua mtandio, shingo yote iko wazi. Na dera kawaida kama ndefu lazima mtu litie kwa pani, mguu wote uko nje. Sasa umejihifadhi nini hapo? Hakuna, hiyo sio hijab. Mwenyezi Mungu hajataja kama hiyo ni hijab. Hijab ni yenye kustiri mwili mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna wanawake aina mbili ambao hawatoingia peponi wala hawatasikia harufu yake. Wanawake hawa ni wale ambao wanavaa, wamesema wamevaa nguo hali ya kuwa bado wako uchi, wanapotosha na kupotoka, vichwa vyao vikiwa kama nundu za ngamia zilizopinda. Haifai kuweka makuruni, dada zangu na mama zangu katika imani, haifai kuweka makuruni kichwani. Mwanzo watu wenye nywele ndogo ndo wanaweka hao makuruni kuonyesha ati wana nywele kubwa. Wenye nywele kubwa wenyewe wantulie, maisha nywele zimeanguka mgongoni, lakini sasa kuta mtoto wa Kiislamu ameweka kuruni, kuruni ilikuwa kubwa kuzidi kichwa chake, kama ameweka kichwa cha mtoto huku nyuma, alafu ndo ajifunga mtandio. Hiyo haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam antuambia wanawake hao hawataingia peponi wala hawataisikia harufu yake. Mabuibui haya, mabuibui yetu haya ambayo twavaa yafaa yastiri mwili mzima. Wengine wanavaa mabuibui kama dress, buibui lishuka tu chini ya magoti kidogo, amvaa na tight, alafu na mtandio. Hijabu yatakikana ifinike, izibe mwili mzima. Kwa haraka haraka, sharti la pili la hijabu ya Kiislamu inatakiwa iwe nzito na isiwe nyepesi kama pazia. Wanaovaa mabuibui, kuna mabuibui yaitwa mabuibui ya TV. Buibui ukilivaa hilo popote utakapopita lazima watu wakuangalie, sababu ulionyesha kila kitu mpaka ndani. Buibui transparent ajabu. Yaani ukisimama huku mwenye ambaye yuaja nyuma yake, mwenye ambaye ile buibui wamuona. Alafu sasa mtu ndani amevaa tight na top, alafu na ile buibui na mtandio mfupi. Buibui transparent. Hiyo sio hijabu. Hijabu ambayo yatambulika hapa ni hijabu yafaa iwe nzito na isiwe nyepesi kama pazia. Ukiachana na mabubu ya TV, kuna mabubu ya Batman. Watu waita mabubu ya Batman sababu ukivaa kama koti, ukitembea mbele waliacha nyuma kama wataka kupaa vile. Hilo bubu hilo pia halifai. Sawa nzito, lakini mbele liko wazi na halina vifungo wala zipu. Hiyo sio hijabu. Hijabu yatakana iwe nzito, isiwe transparent. Dada zangu na mama zangu, tuangalieni watoto wetu. Umemletea mtoto buibui zito pana vizuri, ankwenda mbio kwa fundi cherehani, ankwenda libana. Fundi mbane ile buibui langu sababu na mama kaha niletea buibui si size yangu. Buibui limbanwa ni haramu, ni haramu.
Ni haramu. Buibui latakikana liwe limemwagika, linziba, linstiri mwili mzima na liwe zito. Tuangalieni watoto wetu wakiingia na wakitoka na mabuibui ambayo tuwapatia. Hizo sio hijabu ambazo Mwenyezi Mungu antuidhinishia. Sharti lingine la hijabu, hijabu ya Kiislamu haitakiwi kuwa na mapambo. Sasa hii kuna mabuibui yantoka yako na rangi sita, blue, green, yellow, purple, buibui hilo moja tena lintiwa nakshi nakshi huku kando kando, ama chini lintiwa neti neti za vidude vya kung'ara, kwenye mabega pia lintiwa neti neti na kwenye mikono. Hiyo sio hijabu. Hijabu haitakiwi kuwa na mapambo. Utakuta buibui linakuwa na mapambo kwa, yaani buibui leo utafikiria ni dress hii ya kwendea harusini. Buibui lina mapambo kila mahali, nyuma lichanganywa na bendera, sijui bendera ya South Africa ama ya Tanzania, lichanganywa hivyo. Hiyo sio hijabu. Sawa, ni buibui lakini sio hijabu. Popote utakapopita tu kuangalia. Buibui halitaki kuwa na mapambo. Hijabu haitaki kuwa na mapambo. Kama ni buibui umeamua kununua buibui plain sawa, jalbab plain ni black sawa, socks, gloves plain, haitaki kuwa na mapambo. Hiyo kama ina mapambo sio hijabu. Kama uko na buibui liko na mapambo ndani ya nyumba, haifai kuvaa kutoka nalo nje. Hiyo ni dress ya kawaida, sio hijabu. Sharti lingine, hijab isiwe yenye kufukizwa. Hijab haitakiwi kufukizwa. Utakuta mtoto wa Kiislamu mwanamke mwenye mumewe wankaa miaka 10 ndani ya ndoa, yuatoka ndani ya nyumba hali ya kuwa jipaka manukato, ataanza kujifusha mwanzo, ajitie rashi, ajispray, atie na fitna. Ukipita huko barabarani kila mtu amwachia harufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamke yoyote atakayejitia manukato kisha akapita mbele ya watu ili watu wanuse ile harufu yake, basi huyo ni mzinifu. Kwa hiyo ukitoka ndani ya nyumba ukipishana na mtu ama ukipanda bodaboda barabarani akikwambia dada au marashi yako, alhamdulillah, ushazini naye. Umpishana na babako mdogo njiani akikwambia mama, hayo marashi hayo, yatanifanya siku yangu ende vizuri, mzini naye. Ukifika sokoni mwenye kukuzia akisema dada, au marashi alhamdulillah, yeye pia mzini naye. Ukirudi utakuwa mzini na watu wangapi? Na tuelewane vizuri hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajataja uzinifu kumaanisha umezini naye ukirudi uge janaba. Uzinifu uliotajwa hapa Mwenyezi Mungu nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja uzinifu kuonyesha uzito wa lile dhambi la kujipaka manukato. Kwa hiyo kama waelewa sheria ya mtu mzinifu aliyeoa anatakikana afanywe nini na ambaye hajaoa wala hajaolewa anatakikana afanywe nini, basi adhabu yake ni sawa sawa na huyo mtu ambaye ajipaka manukato, ni adhabu sawa sawa na mtu ambaye amezini. Kwa hiyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwenye kujifusha ama kujipaka manukato na akatoka ndani ya nyumba, basi huyo ni mzinifu. Yoyote atakayesikia ile harufu yake kama ni mwanamume, basi ni amezini naye. Tukisongea mbele, sharti lingine la hijab lisiwe lenye kumfanya mwanamke ajigambe au apate kutamba. Hijab yatakiwa ikivaliwa iwe ni ya kujistiri tu peke yake, si ya kujitambia mtaani ama kwa marafiki zako. Umvaa buibui sawa, buibui hilo moja liko na michoro michoro, kisha kila utakapopita mtu akikuangalia ama akikurushia vumbi, wewe usiendeshe, wajua buibui langu limtoka wapi? Naagiziwa na bangu kutoka Yemen, 20,000 za Kenya, limpanda ndege kisha na gari tatu ndo likanifikia. Haifai, hiyo sio hijab. Watembea uchi, hiyo sio hijab. Hijab ni yenye kujistiri tu peke yake. Kama ni ya majigambo na majivuno, hiyo sio hijab. Sharti lingine la hijab, hijab ya Kiislamu haitakiwi kufanana na mwanamume. Hijab ya Kiislamu haitakiwi kufanana na mwanamume na ya mwanamume. Kuna suruali zintoka sasa, kuna suruali wanasema wenyewe, kuna suruali za kike, suruali za kiume na unisex. Hakuna suruali ya kike wala unisex. Suruali ni suruali tu peke yake. Suruali ni za wanaume.
Utakukuta binti wa Kiislamu amvaa jeans na jazi, jazi za mpira alafu na mtandio. Haifai umvaa trouser wewe. Si ninajifunga mtandio, ninaziba nywele, ninajistiri. Kama unjistiri kuadhiniwa, ingia msikitini uswali. Si wewe unjihifadhi, ingia msikitini uswali. Utaswali vipi na jeans? Sasa kama wajua utaswali vipi na jeans? Hiyo sio hijab, haifai kuvaliwa na mtoto wa kike. Ukiona mwanamke yoyote aliyevaa suruali, basi hafati Uislamu, wala hafati maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hafati sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni yafaa atake radhi za Mwenyezi Mungu na mtume wake, sababu atakuwa amewaasi. Utatokaje mtoto wa kike wewe ndani ya nyumba, watoka nje sijui uenda umvaa jinsi na kitop na mtandio juu, sababu umeambiwa nywele peke yake ni stara ya mwanamke. Huyo yuatakiwa atake radhi za Mwenyezi Mungu kwa sababu atakuwa amemwasi Mwenyezi Mungu na Allah yuasema waman ya'si llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannam khalidina fiha abada, yoyote mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake basi ataingia ndani ya moto wa Jahannam siku ya Kiyama na akae humo milele. Allah atuepushe na moto wa Jahannam. Na sharti lingine la mwisho, hijab ya Kiislamu isifanane na mavazi ya wanawake wa kikafiri. Isifanane na mavazi ya wanawake wa kikafiri. Wanawake wengi katika sisi twazuzuliwa na movie za Uturuki, tena zile chafu chafu. Hasa sisi wanawake twazuzuliwa sana na movie za Uturuki, na twapenda kufuatilia maisha ya wasanii na maisha ya watu maarufu. Atakachofanya msanii ni halali kwetu, twafanya. Subhanallah. Wenyewe wasema msanii ni kioo cha jamii, wadanganyana. Msanii yoyote ni kioo cha motoni. Mnavyoona wale wasanii wanavovaa na wanavyofanya, hiyo ni dalili za watu wa motoni wenye wanafanya. Sijui kwa nini twawaagiza. Utakuta msanii fulani sana ni mtoto wa Kiislamu lakini amvaa vibaya, wewe pia wataka kuvaa hivyo. Umemwona amvaa abaya liko na mpasuo huku na huku, wewe pia wataka kununua ile abaya mpaka ulivae ulifanye challenge ili pia yeye akupost. Hawa ambao wanaagiza wasanii kufanya challenge hawa, alafu mwisho wa kuisha mtu bahati mbaya ama bahati nzuri Mwenyezi Mungu ashamtwaa, familia yake anza kututafuta, msiriposti jamani, huyo ametangulia mbele za haki, kwa hivyo tumuombeni dua. Kwa nini yeye mwenyewe alikuwa akijiposti? Kwa nini akijiposti? Watu kama hao sasa wasema msiriposti, postini, sababu mwenyewe alikuwa akipenda kuposti. Mtu amefanya challenge halipwi, ataka sifa tu, amepostiwa na msanii. Nafanya challenge yake akanipost. Umeona amvaa trouser na shati, wewe pia wavaa trouser na shati na mtandio, wafanya challenge ili akupost. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man tashabbaha biqaumihi fahuwa minhum, yoyote mwenye kujifananisha na watu fulani basi yeye pia mmoja wao. Wewe si waswali swala tano, wafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini yeye ni mwimbaji, wewe si mwimbaji, lakini wewe pia miongoni mwao. Afadhali wachoke kuswali, wewe pia ukafundishwe kuimba uimbe, sababu haifanywi hivyo. Ama mtu yampenda sana msanii fulani, chochote atakachofanya pia ataka afanye hicho hicho, chochote atakachofanya pia yeye ataka afanye hicho hicho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almar'u ma'a man ahabba, kila mtu siku ya kiyama atafufuliwa na yule anayempenda. Wewe si wampenda msanii fulani wa Tanzania, basi siku ya kiyama mtafufuliwa nyote. Wewe mfanya amali zako zote njema, lakini ulikuwa wampenda, kile atakachofanya ukisikia yuaja kwenye stadium fulani, wewe mbio waenda. Maana swali mbio mbio alasiri, kwa sababu mambo show yaanza saa 12, waenda. Ushaswali mbio, lakini sasa uenda wapi? Utafufuliwa naye, si wewe wampenda, utafufuliwa naye.
Kuna wasanii wengine hamjui wanapitia nini, lakini leo mngekuwa mwajua, mngekuwa mwaombea dua Mwenyezi Mungu awaongoze, kwa sababu wanaopitia hawawezi yasema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutukuza sisi wanawake na akatupatia kila sababu ya kuingia peponi, lakini sisi hatuzioni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akatufaradhishia pia kuingia peponi bila hesabu yoyote kwa kufanya mambo manne. Mambo gani? Idha sallatil mar'atu khamsaha, pindi mwanamke atakaposwali swala zake tano, wasamat shaharaha, na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wahasanat farjaha, na akastiri ama kuhifadhi tupu yake, wataat zaujaha, na akamtii mumewe na kumheshimu. Kila laha, ataambiwaje? Idkhulil jannata min ayi abwabil jannati shi'ti, aingie peponi kwa mlango ule atakaoupenda bila hesabu yoyote. Mfanya mambo manne haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupendelea sana sisi wanawake, lakini hatuoni hilo. Tunachoona tu sisi ni dunia ntuvaavaa. Mamake fulani leo yuko na nguo hii, pia ataka kumuonyesha kuwa mimi pia anajua kununua. Tukisahau kuwa hatutaishi hapa milele, twafaa tuwatii waume zetu. Utamtii vipi mumeo wewe kama watoka ndani ya nyumba umwacha yeye hajai kuona hata siku moja ukijipamba? Wapambia watu wa nje na watu wa TikTok, tap tap the screen, hutaki kukosa. Tutaingia vipi peponi hali ya kuwa twamwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake kupitia maume zetu? Kama sasa humtii mumeo bado nini? Tufuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fi nari jahannama khalidina fiha abadan. Allah tuongoze jamani, sisi wanawake tujitahidini sana. Haya maisha hapa duniani mapito, tunakokwenda tukujue kutakuwa vipi. Kama hapa duniani umeishi maisha magumu, maisha ya madeni, wadaiwa na vikoba kila pande, maradhi ya njazana, nuksi tupu za hapa duniani, mbona tusijiandalie maisha yetu ya akhera baadaye? Sababu hapa duniani tumeishi maisha magumu na bado akhera tupo katika moto. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Allah tujalie tuwe wenye wanawake wenye kuhifadhi tupu zetu na wenye kuwatii waume zetu. Allahumma ja'alna minan nisa'i almu'minat allati yahfadhuna furujahunna wa yaltazimna bilhijab wa habbib ilayhinna ta'ataka wa ta'ata rasulika wa thabbithunna ala al-iman wal haya'u waj'alhunna qudwatan lin-nisa'i almu'minat. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wal afwa minkum. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, tabarakallah. Allah subhanahu wa ta'ala akujaze kheri ukhti kwa haya ambayo umeyafikisha, na kimsingi umetoka katika dhima ya kutowafikishia watu kile ambacho ulichokuwa nacho. Walillahi alhamd. Ni moja katika mauidha muhimu sana, yani miongoni mwa mauidha ambayo yanapaswa kuweza kupewa kipaumbele hususan kwa nyakati hizi za science na teknolojia, ni mawaidha haya ambayo ukhti yetu mashaallah tabarakallah ameyatoa. Ni very simple and very clear, yapo rahisi kuweza kueleweka na yamejaa kauli za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kauli za Allah tabaraka wa taala, ambapo hakuna shaka ndani yake. Wote sisi ama nyote nyinyi ambao mnafuatilia mumeweza kuelewa. Kwa ni jukumu la kila mmoja, ni jukumu la kila mmoja aweze kufanyia kazi huu ujumbe. Wanawake wa Kiislamu unapaswa sana kuweza kubadilisha namna ya maisha yenu, jinsi ambavyo mmeyaform, jinsi ambavyo mmeyaweka, jinsi ambavyo mmeamua kuyaishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ama hatta yakunu hawahu tab'an mimma jaa bihi, hatoamini mmoja wenu, hatokuwa na imani ya sawasawa mmoja wenu mpaka yawe matamanio ya kila anachokitamani yaendane sambamba na mafundisho yangu ama maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukhti yetu hapo ameelezea kuhusu suala la hijabu, namna gani hijabu inatakiwa iweze kuwa, namna gani hijabu ya mwanamke sifa zake na nini Allah subhanahu wa ta'ala amesema. Ameelezea vizuri sana ukhti yetu Halima. Hijabu Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea hijabu na hakuzungumzia kijora, Mashaallah, nimependa sana hili. Yani Allah tabaraka wa taala alipozungumzia swala la stara hakuzungumzia mitandio, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hakujua kama kutakuja na fashion ambazo zinaitwa mitandio. Hakujua kama Allah tabaraka wa taala kwamba kutakuwa na vitu vinaitwa vijora, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hakujua kwamba kutakuwa na shungi fulani hizi ambazo zile za kutoa nusu hasara, hakujua. Alijua, ndio maana akaona atumie neno hijabu kuwa ndo complication, I mean complementation ya kuweza kukamilisha ukamilifu wa hijabu ya mwanamke. Sasa leo mtu amejitia kanga kichwani, anakwenda sokoni na yeye amejistiri. Ukhti pia amezungumzia swala la suruali, swala la vijinzi, swala la trouser, swala la suti, sijui nini hizi, si ndio? Yote ameyazungumza, mashaallah. Ni jukumu la kila mwanamke kuweza kutambua na kubadilisha mfumo wa maisha, yaani utaratibu ambao nyinyi mnaishi nao. Mwanamke ukiwa unatarajia, ukiwa unataka kufanya kitu, utaratibu gani wewe unatumia kuweza kufanya identification ama kufanya utambulizi ya kwamba hiki ninachokifanya kipo sawa na hakiendani kinyume na sheria ya Allah, hakiendi kinyume na utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Swala la wanawake kujitengenezea heshima yao. Mtu heshima lazima aipate kutoka katika Uislamu wake. Heshima isipatikane nje ya Uislamu. Mtu lazima awe makini anachokifanya, ajue kabisa mimi nitakwenda kufufuliwa na Allah tabaraka wa taala, na baada ya kufufuliwa nitapewa matokeo ya kile ambacho nilichokifanya. Sasa ni muhimu sana tu, yani wanawake wa Kiislamu, mnapokuwa mnajaribu kufanya kitu, hebu tumieni maarifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, tumieni akili ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewapatia. Haya masala ya challenge haya, mashallah, ukhti ameelezea vizuri sana. Watu wapo busy sana sasa hivi katika mitandao. Diamond ametoa sijui muziki fulani, na nakuta binti wa Kiislamu amejifunga scarf yake vizuri, na ukitazama pengine akaunti yake inaitwa pengine Fatima, inaitwa Ruqayya, inaitwa Halima, inaitwa Khadija, inaitwa Aisha na kadha wa kadha. Anafanya mambo ya kipuuzi kabisa. Nini? Ukiangalia ni nini? Ni mitandao jinsi ambavyo, lakini huyu mtu amekwenda mbali kabisa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allah hambadilishi ama habadilishi the condition of people, the condition of someone until they change what is within themselves. Yani mtu lazima abadilike yeye, ndo Allah subhanahu wa ta'ala atambadilisha. Lakini kama mtu hayupo tayari kuweza kujibadilisha yeye mwenyewe, nuwallihi ma tawalla, Allah subhanahu wa ta'ala atakupeleka kule unapopahitaji wewe. Kwa sababu gani? Allah ameshaweka wazi, ameshafafanua ya kwamba inna shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, Sheitani nyinyi ni adui, mfanyieni sheitani kuwa ni adui. Waman yattakhidhi shaitana waliyan faqad khasira khusrana mubina, atakayemfanya sheitani kuwa ndo kipenzi chake, ndiyo anayemfuatisha huyu mtu aina kama hii amepata hasara iliyokuwa kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ifike time, hususan nyinyi wanawake, ifike time yani mtu ajifanyie ama afanye evaluation, mtu ajifanyie tathmini kama mimi ninachokifanya, yani nikifa sasa hivi nitakuwa nimepata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ama nitakuwa nimekosa radhi za Allah tabaraka wa ta'ala. Lazima. Lakini haya yote ndugu zangu katika imani hayawezi yakakamilika kama watu hawana ratiba za kusoma. Mwanamke lazima ujipangie ratiba iliyokuwa nzuri. Ukhti amezungumza mengi sana, lakini haya yote pia ili muweze kuyafikia lazima muwe na hofu ya Allah kwa kujiingizia maarifa ya kusoma. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nisiweze kuzungumza sana. Ukhti yetu hafidhaha Allahu taala wa raaha ameweza kufafanua kwa kina. Pengine kama kutakuwa na mtu ana swali na angetamani kuweza kupata ufafanuzi, basi insha Allah tutaweza kutolea ufafanuzi kwa kadiri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ametuwezesha kutupa maarifa hayo. Lakini kile ambacho tutakuwa ni nje ya uwezo wetu wa elimu yetu, basi usitudhanie vibaya, isipokuwa ndio maarifa yetu yatakuwa yamefikia hapo, kwa sababu elimu pia na yenyewe ina daraja. Naam. Kwa hiyo kama kuna mtu ana swali anahitaji kuweza kuuliza, basi karibu sana kwa haya ambayo yamezungumzwa. Lakini almuhim tujitahidi sana kuyatekeleza yale, kuyafanyia kazi yale ambayo tumeelezwa hapa. Naam. Kuna mtu yote mwenye swali? Bila shaka ukimya inaonyesha kwamba tumeelewana na mumefahamu kile ambacho kimeelezwa. Jitahidini tu kimsingi, jitahidini kuishi katika mwenendo ambao Allah subhanahu wa ta'ala anautaka. Siku zote sheitani hakuwa tayari kuweza kujikuta yuko peke yake katika moto Jahannam. Ndio maana alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala idhini, rukhsa ya Allah, faandhirni ila yaumi yub'ath, qala innaka minal munzirin. Si ndio eh? Aliomba ruhusa kwa Allah, ewe Allah, naomba nipe muda, usinichukue, usimalize uhai wangu mpaka siku ambayo nitakayofanya nini, siku ya mwisho, mimi ndo niwe wa mwisho mpaka siku ya Kiyama, ili nipate kundi la watu ambao nitakaoenda nalo enda nalo motoni. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini katika matangazo mengi sana katika matangazo mengi sana, hili nitamatishe nalo katika matangazo mengi haya mitandaoni, iwe matangazo ya simu, matangazo ya nini, yani hata tangazo la ndizi atawekwa mwanamke pale. Ni public opinions ambayo imebadilishwa kwamba mwanamke ndiyo attraction, ndiyo source ya aidha kitu kiwe kizuri ama kitu kiwe kibaya. Leo ukienda katika guest house reception utamkuta mwanamke. Leo pengine dukani, ili duka lako liwe lina wapata wateja sana wengi, ni vyema wao wanavyoona watu wa dunia kwamba lazima utamkuta mwanamke pale. Na mwanamke huyu amevaa vipi? Amevaa vijikwapa vipo wazi, nta za maziwa zaonekana, shingo yaonekana, kijinguo kimeishia kwenye si, Allahu musta'an. Kwa kimsingi wanawake, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona wengi sana motoni. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza, suala la kwanza ni kwamba hawa ndio wanatumika katika kuwapata watu wengine, ndio watumizi zaidi, ama tunaweza kusema ndio mawakala wakuu wa shaitani wa Ibilisi alayhi laana. Ndio maana katika suala la uchafu wa zinaa, Allah subhanahu wa ta'ala alipoanza kuzungumzia kuhusu zinaa hakumtaja mwanaume, azaniyatu wazani, alimtaja mzinifu wa kike, alafu ndo akaja kumtaja wa kiume. Unajua hikma ya hapa ni nini? Kwa sababu mara nyingi anayesababisha zinaa ni mwanamke. Mwanamke yeye ndiye ambaye atakayemfanya mtu aweze kuwa attracted naye. Mwanamke yeye ndiye anaweza kuwa kubadilisha fikra ya mtu ikawa katoka katika mazingira fulani ikaenda katika mazingira fulani. Kwa hiyo ni vyema mwanamke kama wa Kiislamu atambue, aelewe ya kwamba sisi tunaishi hapa duniani. Na wakati amezungumza tuishi duniani kana kwamba sisi ni wageni ama wapita njia. Mgeni hawezi kufanya mazoea akajisahau sehemu ambayo amekwenda ya ugenini. Atakwenda lakini kwa tahadhari. Kwa jitahidini, tujitahidi wote kwa ujumla. Wewe mama mwenye watoto wako, kuwa na uchungu mtoto wako anapotoka akiwa hajajistiri. Wewe dada, ukiwa unatoka kwenda kwenye maharusi huko, jitahidi vaa kwa vile ambavyo sheria ya Uislamu inakuhitaji. Usivae kwa sababu ndiyo fashion sasa hivi. Akili yako wewe isipelekwe pelekwe na mfumo wa kimagharibi. Tayari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha kwamba hawa watapambana na nyinyi. Wala yuqatilunakum hatta yaruddunakum an dinikum in istata'u, watapambana na nyinyi hawa mpaka waweze kuwatoa katika mifumo yenu, mpaka watoe katika mila ya Uislamu, mpaka watoe katika kuipenda dini yenu. Leo mwanamke wa Kiislamu kwenda shughulini akiwa amevaa hijabu, niqabu, gloves, nini, anaona ni ushamba. Ni nini? Ni kwa sababu ya fikra ambazo tumeletewa na watu ambao ni wa magharibi. Ni fikra ambazo wanawake wamejazwa nazo. Na sasa hivi hiyo imekuwa kwa wanawake watu wazima, wanawake wa binti, basi imekuwa vurugu tu. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala saada na atusaidie, awasaidie ninyi wanawake, na kila sehemu ambapo tunakwenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuchunge na awachunge pia na nyinyi, ajalie ndoa zenu ziwe ni zenye furaha siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuchukua katika ulimwengu, maana atatuchukua, imefika mwisho wetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuchukue akiwa yupo radhi na sisi. Nafikiri hakuna swali, ndio maana papo kimya. Kwa hiyo niwashukuru sana, na kimsingi tulikuwa na network issue, kwa hiyo muhadhara utakuwa ni recorded na utatumwa pia, utapostiwa katika YouTube channel muda si mrefu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lako akialo hubi dunia takwada, akialo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia.